Ukija kwa watu ambao zaidi ya miaka 35 ni baada ya umri mrefu wa kutumia vitu vya mafuta ama kuwa na sukari, mishipa ikabana, ama familia yake, mzazi, ndugu, mjomba, shangazi wana maradhi kama haya. Mara nyingi unapata kuna ukoo, wale wajulikana wana maradhi ya kifafa, wale wana asma, wale wana maradhi ya mifupa, wale wana maradhi ya macho, wale wana maradhi ya moyo. Kwa hivyo family history ni muhimu katika kuelewa katika maswala ambapo sisi tutauliza, je, mzazi wako ashaipata shida kama hii, haswa kama mzazi amepata shida kama hii kabla ya miaka 55. Kwa hivyo tungeomba mtu yote ambaye ana maradhi kama haya, ni muhimu watu wako wajue, ili wao wakienda hospitali wakiulizwa, je, una mtu wa nyumbani ambaye ana maradhi kama haya? Utapata mtu atakwambia la, na kumbe wewe umemtibu mjomba wake juzi, ama umemtibu mamake au babake, lakini yule akifika nyumbani hasemi, nimeambiwa sina neno, badala sina neno. Sasa watu wake karibu hawajui. Kwa hivyo family history ni muhimu, na kama wewe una mtu wote, mzazi, mjomba, shangazi ambaye ana maradhi kama haya na aliyapata chini ya miaka 55, basi wewe una hatari kubwa na jukumu lako ni kubwa zaidi kuyakinga maradhi kama haya kuliko yule ambaye babake alipata baada au mamake alipata baada ya miaka 55 60.